Wapenzi wakuu wa mazingira na wanyamapori kutoka meza ya KTN leo, Ali Manzu na Mark Namaswa wamekita kambi katika maeneo tofauti kuhakikisha kwamba wanakuletea tathmini ya kina kuhusiana na shughuli hiyo ya kihistoria ya hapo kesho. Na katika taarifa ambayo inaambatana na mada yetu ya leo ni kwamba wanawake wa jamii ya Wamasai katika eneo la Kajiado wametakiwa kujiunga na vikundi vya akina mama ili waweze kupata mikopo ya pesa za kuwafadhili kufanya biashara. Hii ni baada ya kubainika kuwa wanawake wa Kimasai katika maeneo ya mashinani hawamiliki mali ya wanayoweza kutumia katika kuchukua mikopo. Aidha, imefahamika kuwa anayeruhusiwa kumiliki mali na hata kuchukua mikopo ni mwanaume. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Kwa mbali utadhani tu ni karatasi aliyoshikilia mzee Merengun Olelei, lakini kwa jinsi anavyoidurusu ndivyo utakavyojua kuwa ni ya muhimu na ukubwa kwake. Hii ndiyo hati miliki ardhi yake, anavyoilinda ni sawa tu na jinsi anavyolinda boma lake. Kulingana na Merengun, hati hiyo ni mali yake peke yake na hakuna anayeruhusiwa kuigusa. Hamna anayejua hata na kuificha, na ilikuwa bahati kwetu kuiona. Kwake yeye hati miliki ya ardhi ni ya mwanamume mwenye boma.
Mimi peke yake anajua ile pahali ya title hata saa hii.
Na ni kauli inayoshikiliwa na wanaume wengi katika maeneo haya, hasa wanaoishi mashinani. Wengi hawaruhusu wanawake kumiliki ardhi au hata kuwa na hati miliki. Wengine hata vitambulisho vyao vimewekwa na waume zao kama njia ya kuweka nidhamu kwao.
Anaenda ofisi na title yangu. Kama analeta anakula, watu anauza shamba yangu. Sasa kama mtu anapea mama title deed, kama anakula pesa ya serikali, wapi shamba mama?
Ni hali inayofanya vigumu kwa wanawake kupata mikopo kutoka kwa taasisi kama benki. Ndiposa mashirika ya kijamii yakishirikiana na benki yamekuwa yakifanya mikutano ya kutoa elimu kwa wanawake hao, hasa jinsi watakavyoweza kupata mikopo bila hati hizo.
Asilimia 95 hawajasoma, hawajaajiriwa kazi. Kwa hivyo wao kupata hata akaunti ya benki ni ngumu.
Baadhi ya wanawake wakishauriwa kujiunga na vikundi ili kuwawezesha kuwa na nguvu hiyo. Lakini zaidi ni kuwa hata ruhusa ya kufanya biashara zao hawajajimudu kupata kufuatia majukumu mengine ya kijamii walionayo.
Kwa desturi yetu sio vizuri, yani ni kama tumejisoesha, wamama hawezi toka na kuja usiku. Kwa hivyo mimi naona ile kitu inatusumbua sisi wamama wa Maasai, hatujapata kupewa hiyo nafasi ya kwenda, tuseme uende soko ukae mpaka saa 12.
Mashirika hayo yanaelimisha hata wanaume ambao baadhi yao huhudhuria mikutano hiyo ili wajaribu njia za kukubali wanawake kufanya shughuli za maendeleo kabla na kuwa na haki katika umiliki wa ardhi ya familia. Agnes Penda, KTN News.